Jambo.
Jambo sana mtu wangu.
Wasikilizaji wetu wanaweza wakajiuliza kwa majina unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Roji Mvama ya msanii wa hapa Maheba.
Yes. Na leo nimekuja kutembelea na tutapiga mastori mawili matatu hapa kwenu nyumbani Maheba. Lakini jambo la kwanza tunakuja kuuliza, je, msiba mwanamsanii huko DRC kwa upande wako wewe umepokeaje?
Kwanza tuseme kwanza pole sana kwa ndugu zangu ambao wako DRC, kwa sababu ni jambo ambalo limetuhuzunisha sana, na kwa upande wangu kabisa nina huzuni mpaka sasa, machozi hayajafutika machoni. Yaani kusema kwamba tumempoteza msanii mkubwa sana, sijui kama tutawahi kumpata msanii mwingine zaidi ya yule jamaa. Yaani na huzuni sana kifupi.
Yeah. Na hivyo mnadhani ya kwamba kwenye mziki wa tarafani Fizi hasa tukikuwa tumempoteza mwenzetu huko DRC, kama nyinyi wasanii wa hapa juzi juzi tena mlikuwa na msiba mkubwa, hicho kilio mnadhani ya kwamba hivi machozi yanapungua au yanazidi kuongezeka?
Yaani yanaongezeka sana, yaani siku kwa siku tunawazika vijana. Yaani sijui kama ni nini haswa wasanii wa Kibembe ama vijana wa Kibembe, sijui. Yaani ninajiuliza mpaka nakosa jibu. Yeah.
Basi tuingilie kwenye upande wa mziki. Kuna kijana ambao amesema kwamba ameacha mziki, anaitwa baadhi yani kwenye kundi lenu mkiimba watu wanne tukikosea, mwanamke mmoja, wanaume watatu, lakini kuna ipapu mmoja ameanza kuonekana kuachana na nyinyi. Je, pale utatuambia kuna siri gani zaidi?
Unajua kwenye maisha kila mtu na malengo yake na kila mtu anafikiria kwa upande wake, na kuhusu kuacha mi siwezi nikashuhudia hivyo, lakini mi nahisi kuwa ni mapumziko tu ya muda.
Ndio. Ehe.
Mapumziko tu ya muda.
Na watu wengine wanasema mko kimya sana. La, imekuwaje?
Sisi hatupo kimya, ila tu ni hali ambayo imetuweka hivi. Unajua hapa kambini hali ni ngumu sana, yaani hatuna management, tunajikazakaza tu tosha audio.
Ndio.
Sasa hivyo kuweza kufuliliza ngoma wakati kwa wakati, yani inakuwa vitu vigumu sana kwa upande wetu, maana unatuona muda tupo, muda hatupo.
Enda kwenye swala la mziki hapo hapo. Kwa nini YouTube imegeuka ghafla tu hivi? Tulikuwa tushakuwa na mafollowers zaidi hata ya ngapi kule, lakini kwa leo tumeanza kuona YouTube ambayo kwa sasa tuko nayo imeshuka sana.
Kila kitu kinatokana na mpango na ni swala ambalo kamati ilifikiriaga, na hiyo hiyo inaweza kufikiria kwamba ni hiyo kabisa ni siri ya ndani.
Ndio.
Ya, ni siri ya ndani, na siku moja tu mashabiki ama watangazaji wetu mtajua sababu ni nini, mtajua tu.
Wala kati yenu kuna mmoja amepokonya ile akaunti ya mbele, kwa sababu kati yenu kuna mmoja amepanda sana kwenye akaunti yake, lakini akaunti ya lebo imeshuka, na ile ndio ilianza kumtambulisha kama yeye.
Sio hivyo ya kwamba tumejua akaunti, hamna. Ni mpango tu wa kundi, imeamua tu.
Kwa mabadiliko gani hapo?
Ndio maana nimekuambia kila kitu ni taratibu. Na kila kitu kinaomba muda.
Ndo pale wasikilizaji na watazamaji wanataka kuona Mantapala imefika Maheba na inataka ishuhudie kwa nini akaunti zimebadilika tu ghafla hivi.
Yeah.
Tulikuwa kwenye 100, tumeanza ona akaunti ya watu 60 wala 40, na sisi tulikuwa tushakuwa maelfu.
Naweza nikawaambia kwanza mashabiki msiwaze sana. Tuendelee kusapotiana.
Ndio.
Tuendelee kusapotiana kama jinsi ambavyo tunakuaga tunasapotiana.
Kusapoti hawakatai, lakini ila wanataka wajue mabadiliko yamebadilikaje.
Na ndio maana nimesema kwamba kila kitu kinaomba utaratibu na kila kitu kinaomba mpango. Kwani tu tusubiri, ipo siku mtajua mashabiki.
Maana hapo chini kuna siri kubwa.
Hamna siri ya ajabu, lakini tawaambia
Lakini tukiangalia Mwanaipapu, yes, akaunti yake imepanda juu sana.
there is a boy. Okay, yani kuna akaunti ambayo yeye alikuwaga nayo zamani na Ile ilikuwa ni yake binafsi.
Ndio. Yeah.
Yaani ilikuwa ni tofauti na akaunti ya kundi.
Yeah.
Sasa hivyo kutokana na hali ambayo tuko nayo, tukaona hamna, tuendelee tu kufanya kazi. Ikiwezekana na post kwenye akaunti yake, ikiwezekana tuna post kwenye akaunti ya group.
Na hapo watu wanauliza kwa nini utofauti unakuwa group inabebwa na watu wengi.
Yes.
Akaunti ya mtu mmoja inaposti na mtu mmoja. Kwa nini yake ikue sana tofauti? Ndio pale watu wanasema kwamba ina mara yeye ndo amewapokonya akaunti ya mbele.
Hamna, sababu sio hiyo.
Aha.
Sababu sio hiyo.
Tuambie basi sababu.
Hamna shida, hamna shida. Sababu mtaijua ipo siku.
Tutaijua.
Yeah, mtaijua sababu.
Basi kauli lako la mwisho unaweza kawaambia nini mashabiki wako ambao wanakufuatilia kama muda kama na huu?
Ya, mi kitu ambacho naweza nikamwambia mashabiki ni kwamba kwanza tunashukuru kwa kutusapoti.
Ndio.
Tunashukuru kabisa kwa kujitolea kwa ajili yetu.
Ndio.
Na mzidi kuwa na hiyo mioyo, na sisi tutajitoa kwa ajili yenu kwa ajili ya kuwafurahisha. Na kuhusu mambo ya akaunti, tufuatilie akaunti mpya ya True Boys Music, ni ile ile, lakini zipo mbili, ya zamani ipo juu, ya sasa ipo chini. Kipata pale follow, basi Mambo yanaenda.
mambo yanaenda. Yeah, asante sana, tunashukuru.